Kwa jina la Yesu. Ramos. Kuna mambo ukiyakumbuka unaona hata maombi hayaendi. Hapo kwenye madhabahu na madhabahu za giza zinaharibiwa. Wewe jini ambao uko ndani yako, safiri uondoke sasa hivi, unachoma kwa moto na nguvu zako zote nazinyonya. Kaeni hapo vijana na binti, ondoka. Umekuja kwenye moto na wote mnaungua sasa hivi. Wote mnaungua sasa hivi, hata kama mko wengi, wote mnachomwa. Hapa mmeingia kwenye moto, hamwezi kukaa, hamwezi kukaa. Usimkemee, wewe mshike. Hapa hamwezi kukaa, nafua nguvu zenu zote, mnabaki uchi katika ulimwengu wa roho, mnabaki uchi kuanzia sasa. Ninaongea na nyinyi mapepo, naongea na nyinyi majini, hapo mlipokaa kwenye kifua, kwenye tumbo, mliweka kambi, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto kwenye kitovu, naachilia moto kwenye uso, ulimvalisha sura ya kipepo, naachilia moto sasa hivi, hata mkijificha, moto tunashuka juu yenu, moto tunashuka juu yenu, moto tunashuka juu yenu, mnachomwa na hizo nyayo mnaziachia. Nyinyi majini ambao mnakaa kwenye nyayo, mnaziachia.
Asante Yesu.
Toka kwenye nyayo kwa jina la Yesu. Toka ndani ya nyayo hizo, toka ndani ya nyayo hizo, achia. Leo unapigwa. Shetani ambaye ndiye baba yenu alishanyang'anywa mamlaka. Nyinyi mapepo hamna nafasi tena ndani ya binti huyu kwa jina la Yesu. Mlikamata uzao, mlifunga sura yake, hayo makomeo mlioweka na yaondoa kuanzia sasa.
Mungu endelea
Hiyo mihuri mliopiga naifuta kwa damu ya Yesu. Toka! Achia mikono, achia kiuno, achia tumbo. Kuanzia sasa, huko mlikomweka na mchomoa, anachomolewa, anachomolewa, na akili yake narudi hapa, roho yake narudi hapa, nafsi yake narudi hapa, mwili wake narudi hapa kwa damu ya Yesu. Hawa walikuja wawili, mwenzake amekimbia. Wewe seka ondoka, wewe seka ondoka, piga kelele muondoke. Hiyo ni amri na surrender hapa. Hii ni madhabahu ya Mungu na madhabahu zote za giza zinanyamaza kwa jina la Yesu, na unafunguka sasa hivi, na Yesu anakufungua, unakuwa huru kwa damu ya Yesu. Muinue, sogeze. Hawawezi huyo wala msimuogope. Inaenda kuvunjika kwa jina la Yesu. Shetani alikupa kazi, leo naiondoa hiyo kazi ya shetani. Leo naondoa kazi ya shetani ndani yako. Shetani aliyekuwa amekuajiri, leo nafuta kila ajira ya kipepo ndani yako. Nafuta ajira ya kipepo ndani yako. Kila ajira ya ukahaba, toka! Toka! Ajira ya kipepo, toka kuanzia sasa. Kila ajira ya ukahaba Naiondoa leo, naikamata, naikamata, naikamata. Ajira ya kujiuza naikamata kwa jina la Yesu. Pepo iliyokuwa limekuajiri liko ndani yako, linautesa mwili wako, leo linakuachia, leo linakuachia, leo linakuachia, leo linakuachia, leo linakuachia, leo linakuachia. Wewe pepo, achia sasa, achia sasa, achia sasa, achia sasa, achia sasa, achia sasa, achia sasa. Ajira za kipepo zote zinapigwa, zote zinapigwa. Shetani alikuajiri akakuingiza kwenye himaya yake, leo nakuchomoa kwenye ajira hizo, kwenye hiyo ofisi ya kipepo unachomolewa leo, unachomolewa leo. Hizo ofisi za kichawi zinakuachia leo, zinakuachia leo. Kaa za shetani lazima ziharibiwe, kaa za kipepo zinaharibiwa sasa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kaa za majini zinaharibiwa zote, kaa za mapepo zinaharibiwa leo, zinasalenda, zinasalenda. Walikuchanja chale katika ulimwengu wa roho, walikupiga muhuri, leo unachomolewa. Walikugonga namba, kwa jina la Yesu naifuta namba hiyo, namba ya wachawi, namba ya mapepo inakuachia, namba ya giza inakuachia, namba ya majini inakuachia kwa jina la Yesu. Funguka wewe kuanzia sasa, naachilia ajira ya Yesu ndani yako. Usiwe mtendakazi wa shetani tena, ukawe mtendakazi wa Yesu, na usujudu mbele za Bwana na ufunguliwe kuanzia sasa hivi, na unakombolewa. Baba, nakushukuru kwa sababu wewe ni mwema, e Yesu Mungu ambaye uliwapenda wenye dhambi na ulikuja kwa ajili yao. Dada huyu namkabidhi mikononi mwako sasa, e Bwana Mungu, najua ametolewa kwenye mikono ya shetani,